Na mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni fahari yetu. Mimi ni Naima Zuberi na leo mtazamaji wa KTV TZ Online ni tarehe 23 ya mwezi Oktoba mwaka ni 2017. Asubuhi hii mapema kabisa ya saa 3 tuko hapa katika bandari hii ya Zanzibar ambapo kikosi chenye wachezaji 24 wa timu ya Simba wamefika hapa Zanzibar kwa ajili ya kuja kuweka kambi ya siku kadhaa kuhusiana ili kujiweka sawa kwa ajili ya mtanange ambao utaenda kupigwa katika uwanja wa Uhuru tarehe 28 ya mwezi huu pale katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mtazamaji, kumbuka wakati yote haya yanakujia na wakati pia Simba wako hapa visiwani Zanzibar, kumbuka tu kwamba wao ndio mabingwa wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online kuhusiana na msafara huu. Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo alivyoona safari ilianzia kule katika bandari ya Zanzibar na sasa hivi tuko hapa katika hoteli hii ya Mtoni Marine ambako kikosi hiki cha wachezaji hawa wa Simba wamewasili na wataweka kambi hapa kwa siku kadhaa. Lakini pembeni yangu hapa niko na mratibu Abasi Suleiman Ali, yeye atatuelezea kwa undani zaidi kile ambacho kilichowaleta hapa Zanzibar.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kusafiri salama kuanzia asubuhi mpaka saa hizi tumefika hapa. Tumekuja kufanya kambi ya maandalizi kuhusu mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya mahasimu wetu Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ambao utachezeka kwa Jumamosi tarehe 28 katika uwanja wa Uhuru. Na tumefika hapa Mtoni Marine kwetu. Mtoni Marine Hotel sisi kwetu kama ni nyumbani, kwa sababu ni mara nyingi, mara zote tunapokuja Zanzibar tunaweka kambi hapa. Kwa hiyo tuko hapa, tutaendelea kufanya mazoezi kwa siku zetu zote nne kabla ya siku ya Jumamosi, siku ya mchezo, kuondoka hapa asubuhi kurejea Dar es Salaam, na tutakuwa tayari kwa mchezo ambao tutaenda kucheza siku hiyo ya Jumamosi jioni.
Na kwa faida tu ya mtazamaji, mazoezi mtakuwa mnafanyia katika uwanja gani?
Inategemea kwa sababu tunapata kidogo gumu kutokana na ratiba ambazo tumezikuta Zanzibar, lakini session ya asubuhi tutakuwa tunafanya uwanja wa Amani, session ya asubuhi tutakuwa tunafanya uwanja wa Amani. Session zetu za jioni tutakuwa tunafanya katika viwanja tofauti tofauti kutokana na wenyeji wetu kama viwanja tutakuwa tumepata, kwa sababu uwanja wa Amani una ligi ya kuu ya Zanzibar inaendelea na kila siku unakuwa na mechi mbili, kwa maana saa 8 na saa 10. Na ukiangalia saa 8 mpaka saa 10, mechi ya saa 10 na saa 12. Kwa hiyo na sisi muda wetu wa kufanya mazoezi ni huu kati ya saa 8 mpaka saa 10, mazoezi ya jioni. Kwa hiyo mazoezi ya asubuhi session zote zafanyika Amani, lakini kwa mazoezi ya jioni inategemea na vile viwanja ambavyo tutakuwa tumepata kutokana na wenyeji wetu na ratiba ya viwanja hivyo.
Hivi karibuni nyinyi mmefanya usajili wa kocha mpya ndani ya Simba. Pengine nini tukitarajie katika tarehe 28 hiyo?
Kimsingi tumepata kocha mpya na ni kocha mahiri kwa sababu kama unavyofahamu msimu ulioisha alikuwa kocha bora katika nchi ya Rwanda. Ndio aliweza kuifanyisha Lion Sports kuchukua ubingwa, lakini katika vigezo vya kwao waliweza kumchagua kuwa kocha bora katika mchezo huo. Kwa hiyo tunaamini tumpata mtu sahihi na mtu ambaye atakuja kutuongezea chachu. Tunaye kocha ambaye ni Omog, ukiangalia profile yake ni kocha mkubwa kwa sababu amekwenda World Cup mara mbili. Kwa hiyo tunaamini kumpata kwa huyu akiongeza vitu vyake kwa Omog tutafanya vizuri zaidi. Ni kocha ambaye kijana mwerevu na tayari katika kikosi chetu kuna vijana ambao ashawahi kufanya nao kazi, anawafahamiana nao vizuri. Kwa hiyo katika muda mfupi aliokuwepo ndani ya timu amekopi. Kwa hiyo tunaamini kuna kitu atakuja kutuongezea na tunaamini tutaweza kufanya vizuri kutoka kwake Jumamosi, kwa sababu wachezaji wanamuelewa na wamepokea vizuri na yeye mwenyewe ni mwelevu na vile vitu alivyokuwa navyo na hapa wachezaji. Kwa hiyo tunaamini ni chachu ya kutupa sisi chachu kwenye kufanya vizuri siku ya Jumamosi, na tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, bado tuko hapa Mtoni Marine ambako kikosi hiki cha timu ya Simba kimekuja kuweka kambi hapa kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa tarehe 28 pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambako watakwenda kupambana na watani wao wa jadi. Lakini pia hapa niko na mchezaji pia mahiri wa timu hii ya Simba, Mohamed Hussein almaarufu unaweza kumuita Shabalala ama nani umesema?
Zimbwe Junior.
Au Zimbwe Junior. Kwa nini kwanza majina yote hayo?
Zimbwe Junior ni jina ambalo la mjomba wangu, naye alikuwa anacheza mpira. Kwanza nilikuwa ni vyema kulienzi jina lake.
Mmekuja hapa kuja kuweka kambi Zanzibar. Kwa nini nyinyi mnapendelea sana kila mnapokutana na watani wenu wa jadi basi kambi ni hapa Zanzibar?
Kiukweli sisi kama wachezaji ni watu ambao tunawafuata viongozi wetu.
Popote unapotuambia, sababu si Zanzibar tu, mara nyingi waga mechi ikifika na Yanga tunaweza tukaenda South, tunaweza tukaenda Morogoro. Kwa hiyo tunabadilisha mazingira kutokana na mechi. Kwa hiyo nadhani kwa wao nafikiri labda Zanzibar ni sehemu sahihi.
In terms of a match we have against Yanga. So we are here for preparation against Yanga match. And you can see Yanga game is a very tough game. Okay, me, this year is my first season for Simba. But when I came, they were telling me Yanga against Simba is a very tough game. So we have to work hard and, I mean, to win this match. So that was last Saturday. We play against other club and we won 4-0. But coach was telling us we should try and work hard to win this Yanga match. But if you see the players, their preparation is going well, and their, I mean, camp is very good. So we are trying our best to win this match. As for me, I'm trying my best, and the other colleagues, I can say they are all trying their best because we are not going to lose this match. It's a match. As for me, this match is it's all die for me, John Nicholas. So what I can say is I can prove to the supporters they should pray for us by hook or crook. Simba will win this match.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika siku hii ya kwanza ambako kikosi kazi hichi cha timu ya Simba kimewasili hapa Zanzibar kwa ajili ya kuja kuweka kambi ya siku 4 ili kuweza kujiandaa vyema kabisa na mtanange ambao utakwenda kupigwa tarehe 28 ya mwezi huu katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa katika hoteli ya Mtoni Marine, mimi ni Naima Zuberi, endelea kuitazama KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu.